Kuhusu Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi, mbunge wa Chonga. Kwanza mimi sijawahi kusikia Mahakama Kuu ya Tanzania imeinyang'anya Mahakama Kuu ya Zanzibar shauri lolote, kwa sababu mahakama haifungui kesi, inapelekewa kesi. Na kwa sababu Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi ni Mswahili anayekifahamu Kiswahili vizuri, nataka kuamini hakukosea aliyoyasema, na kama ni sahihi aliyoyasema, hata mara moja hakuna mahakama yoyote inayoinyang'anya mahakama nyingine kesi, kwa sababu mahakama sio ambulance, haifuati mgonjwa. Mahakama inapelekewa kesi. Kwa kama kuna kesi inayohusu raia wa Tanzania wenye asili ya Zanzibar katika Mahakama Kuu ya Tanzania, basi yuko aliyoipeleka. Lakini hayumkini kabisa Mahakama Kuu ya Tanzania ikainyang'anya Mahakama ya Kuu ya Zanzibar kesi. Hakuna mahakama inayojipelekea kesi. Lakini kama ni shauri linaloendelea, linalosemwa, ningependa niseme hivi. Shauri ambalo liko mahakamani na linaendelea ni shauri la mashehe wa Uamsho. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020, shauri la jinai namba 21 la 2014 lililokuwepo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mkoa wa Dar es Salaam lilifunguliwa rasmi katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam mara baada ya upelelezi kukamilika. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2020, mchakato wa kuhamisha kesi husika Mahakama Kuu, yani zinaitwa committal proceedings, ulikamilika. Kesi hiyo ilikuwa ianze kusikilizwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2021, lakini kutokana na msiba uliotupata ilisogezwa mbele hadi mwanzoni mwa mwezi Aprili. Kwa sasa Mahakama Kuu imeanza kusikiliza kesi hiyo namba 121 ya 2021 kuanzia tarehe 12 mwezi wa 4 2021. Na mahakama yenyewe ina uwezo wa kusema ina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo au haiwezi, si mimi wala mtoa hoja. Kwa hiyo tuiachie Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo sasa imeanza kusikiliza shauri hilo, yenyewe itajua mwenendo unavyokwenda. Na yeyote ambaye hataridhika na maamuzi ya Mahakama Kuu bado anayo nafasi ya kukata rufaa Mahakama ya Rufani. Kwa hiyo maadamu swala sasa liko mahakamani, mikono yetu na midomo yetu sasa imefungwa. Swala hilo ni sub judice, tuiachie Mahakama Kuu sasa isikilize shauri hilo. Na ile video inayotembea sana ilikuwa ni video ya maneno hayo niliyoyasema mwaka 2018 kabla ushahidi haujakamilika. Sasa ushahidi umekamilika, committal proceedings zimekamilika, kesi iko Mahakama Kuu. Tuiachie Mahakama Kuu itoe uamuzi wake, na baada ya kutoa uamuzi wake asiyeridhika iko Mahakama ya Rufani, na Mahakama ya Rufani ni mahakama ya Muungano. Ndio maana yako mashauri kutoka Mahakama Kuu Zanzibar yanakwenda Mahakama ya Rufani, na yako mashauri kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania yanaenda Mahakama ya Rufani. Na kwa upande wa Zanzibar, mashauri ambayo hayaji huko ni mashauri yaliyoanzia kwenye mahakama za kadhi au mashauri yanayohusu tafsiri ya katiba ya Zanzibar. Mengine yote yanakwenda mpaka Mahakama ya Rufani, na ndio pekee mahakama ya Muungano na inasikiliza rufani toka pande zote. Lakini nirudie tena, Mahakama Kuu ya Tanzania haijainyang'anya Mahakama Kuu ya Zanzibar kesi yoyote, ila kesi zimepelekwa, na hizi mahakama mbili zina kitu kinaitwa concurrent jurisdiction. Sasa haiwezekani mmoja amnyang'anye mwingine. Sasa tumtafute mwingine. Lakini kama yalikuwa ni makosa ya tafsiri, maana yake kesi imefunguliwa huku, basi hilo ni jambo jingine, mahakama yenyewe itaamua. Nimeona nilieleze hilo ili tuondoe munkari katika jambo ambalo linahitaji umakini mkubwa kabisa, ili lisilete zahama katika nchi yetu. Kuhusu makosa yasiyokuwa na dhamana, kama nilivyosema, uhuru wa mtu yeyote ndani ya katiba yetu umewekewa mipaka. Tunazungumzia uhuru bila kwenda kwenye kifungu cha 30 cha katiba yetu. Kifungu cha 30 kimeweka mipaka kwa uhuru wowote ule, na uhuru mkubwa, mpaka wa kwanza mkubwa ni mwisho, mwanzo wa uhuru wa mwenzako ndio mwisho wa uhuru wako. Mwanzo wa uhuru wa mwenzako ndio mwisho wa uhuru wako. Kwa hiyo hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Uhuru wote una mipaka, na hayo yameelezwa kwenye ibara ya 30 ya katiba yetu, lakini kwenye maamuzi ya mahakama ya rufani ya kesi ya Kukutia, ambayo mahakama ya rufani iliweka vigezo vya kuwekwa kwa hiyo mipaka, na mipaka hiyo iko wazi kabisa. Kwa hiyo hata kwenye swala la dhamana mipaka ipo ili kuyalinda na kuyaainisha hayo ambayo yako ndani ya sheria. Maoni yaliyotolewa na